Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
CCM oye! Ndalambo safi! Safi! Momba safi! Safi! Tunduma je? Safi!
Mambo hiyo. Jembe hilo jembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama wilaya ya Momba, Katibu wa mkoa Chama cha Mapinduzi, wenyeviti wote wa wilaya mbalimbali walioko hapa, makatibu CCM na secretariat zote za wilaya zote zilizobahatika kuja hapa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mwanakondoo ameshinda. Mimi naitwa Juma Saidi Irando, ndiye mkuu wa wilaya ya Momba. CCM oye! Nimekuwa mkuu wa wilaya kwa sababu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hilo watu wao wanatambua, sio sisi tu, hata wale.
Wape wape.
Yaani wale nao wajue kwamba mimi ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi na ndio maana nimekuwa. Na tupo hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambaye ndio iliyoshinda kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Uongo kweli? CCM oye! Kwa hiyo tunachokifanya kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Momba, mimi ndio nipo na natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyonadiwa na ikashinda mwaka 2015. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wote tulioko hapa. Natumai tupo kwa nia moja na tunaamini tutashinda. CCM oye! Kama yupo ambaye amekuja hapa amevaa saa hizi shati la kijani hapo baadaye sio, hana nafasi. Hana nafasi kwa sababu uongozi huu ni mpya kabisa. Nasema hivyo ni mpya, wote tunajua ni mpya. Hivi kuna mtu asiyejua? Sasa ndugu yangu, kama saa hizi umevaa shati la kijani baadaye jekundu, hatutakuvumilia. Mimi si ndio? Nipewe taarifa mapema ili tumshughulikie. Na niseme hatujaja hapa kwa sababu nyingine yoyote zaidi ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unaofuata kiti cha kata ya Ndalambo hatukipotezi. Tulivyo hapa tuna furaha siku hii ya leo na siku ambapo wanatangaza tuwe na furaha. CCM oye! Kwa hiyo nitoe rai yangu, wote hapa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tushirikiane. Wote tulioko hapa tuwe na nia moja, wote tuliopo hapa tuwe na msimamo mmoja. Kulisha kuwepo na kura za maoni zimeshapita. Aliyechaguliwa, aliye jina lake lililorudi kwamba ndio mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, vikundi vingine vivunjike. Nasema hivyo kwa sababu kuna mwingine tayari amekimbia. Yaani wewe tu. Kama yupo atusalimie. Kama amekwenda huko na aende, Mungu atamjalia huko. Lakini tuseme kitu kimoja. Inapokwisha ile kitu, vikundi vinatakiwa viondoke. Makundi yanatakiwa yapotee. Tunatakiwa turudi kama chama, tufanye lile ambalo tunatakiwa tulifanye ili tuwe na ushindi wa pamoja.
Vikundi vifanye nini? Vife kabisa, si tu kuvunjika vikabaki, vife. Mambo ya makundi,
Twambie baba tupate kupona.
mambo ya vikundi hayana nafasi tena. Tuseme tuwe na nia moja na tushinde. Lakini nitoe swala jingine la kimtizamo. Tunaandikisha pale vitambulisho vya kitaifa. Tunavyokwenda baadaye ndicho kitakachotumika kupigia kura. Niwaambieni sasa, nafasi imekuja Ndalambo na imekuja specific kwa sababu tuna uchaguzi. Tujitokeze tukajiandikishe na tuhamasishe watu waende pale. Leo wapo Ndalambo hawatarudi tena hapa. Baadaye utatumia nguvu nyingi sana kukipata kile kitambulisho cha uraia, na pengine usikipate kabisa, na huu utakuwa umekosa haki yako ya msingi ya kuchagua. Tunapokuelekea tunataka mtu awe na kitambulisho kimoja tu kiwe kinafanya kazi zote. Nimeona nilisema hilo ili watu nao watambue, maanake unaweza ukasema pale tu wamekuja kwa sababu yao zao za kiserikali serikali. Hapana, ni swala la muhimu sana la kujiandikisha ili uweze baadaye kutumia kile kadi yako kupigia kura. CCM oye! Haya yote yanafanyika chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tuache vikundi, tuwe na nia moja. Wamekuja hapa watu wa kila mtindo, wametoka watu kila wilaya, na katibu wa mkoa yuko hapa, mwakilishi wa rais nipo hapa. Ni kitu cha muhimu sana. Wote tunajua anavyofanya kazi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote tunalitambua. Uongo kweli? Tusimwangushe, inatakiwa tumsupport kwa 100%, yaani mpaka za ziada ziongezeke. Tuhakikishe kipimo chetu cha kwanza kitakuwa hichi. Mkuu wa wilaya mimi cha kwanza na mimi hicho. Katibu wangu hicho. Mwenyekiti umechaguliwa juzi tu, bado mpya kabisa unang'aa. Hicho. Uongo kweli? Na baadaye tutachagua mwenezi naye hicho. Ndio. Fanyeni kazi, tulete maendeleo yetu, lakini tumchague mtu sahihi vile vile, na tuhakikishe kwamba tunashinda katika kata yetu ya Ndalambo mapema asubuhi, tena kwa kishindo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Nakushukuru kwa kunipa nafasi. Unajua ukipewaga hizi nafasi unaweza ukasema tu. Asante sana.
Hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa. Sisi sote tulioko hapa wana CCM na Watanzania wote wenye mapenzi mema na taifa letu wanajua kazi nzuri na kubwa anayofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Uongo kweli? Hebu kama mnajua kwamba Magufuli anafanya kazi kubwa, kina mama vigelegele, kina baba nguruma. CCM oye! Daktari John Pombe Magufuli tumemchagua tarehe 25 mwezi wa 10 2015. Ndani ya miaka miwili ya uongozi wake ameshabadilisha Tanzania kwa kiwango kikubwa. Ndani ya miaka miwili ameshatengeneza nchi kama amekaa miaka 20. Uongo kweli? Ndio maana tukasema leo wanachama wa CCM wa mkoa wa Songwe, kwa niaba ya Watanzania wote walioko kwenye mkoa wa Songwe, tutoe tamko la kumpongeza Daktari John Pombe Magufuli, mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa aliyofanya mwezi huu. Mwezi huu yale mambo yaliyokuwa yanasemwa hayawezekani kwake yamewezekana. Makinika.
Kulikuwepo na watu wanaoiba rasilimali za taifa hili, wanakwepa kulipa kodi. Rais baada ya kuingia akasema, mimi nitafanya kazi ya kumsaidia Mtanzania mnyonge maskini wa taifa hili. Ndio maana aliisimamia Barrick pamoja na kampuni zake zile akasha zile, wakaweza kutoa dola milioni 300 sawa na shilingi bilioni 700 kwa ajili ya kuleta kwenye taifa letu kutokana na wizi au ukwepaji wa kodi waliokuwa wanakwepa kwa miaka yote walipokuwa. Leo Watanzania tunatembea kifua mbele, tunajua madini yetu ikichimbwa tutagawana 50% kwa 50. Jamani, hiyo sio kazi kubwa aliyofanya Magufuli? Hiyo sio kazi nzuri? Mungu atupe nini? CCM oye! Kwa hiyo ndio maana tumesema sisi wana CCM wa mkoa wa Songwe tunaungana na Watanzania wote ndani ya nchi hii na wapenda maendeleo na wajali maskini kuhakikisha kwamba kwa dhamira njema tunampongeza rais, na katika hili tutamuunga mkono. Na watu wa Songwe tunasema rais, shikilia hapo hapo. Rais wetu usilegeze, shikilia hapo hapo, tunakuunga mkono. Wajibu tulionao sasa ni kumwombea na kuhakikisha kwamba wale wote ambao tuko nao kwenye ngazi hizi ambao wanaenda kinyume na yale ambayo anayaelekeza, na sisi tushughulike nao bila kuwaonea haya. CCM oye! Magufuli oye! Tunasema Magufuli sio rais wa Tanzania tu, anastahili kuwa rais wa dunia.
Katibu sema, sema, usiogope, sema. Katibu sema, sema, usiogope, sema. Mwanachama mwema.
Zamani tulikuwa tunaondoka kwenda kuomba hela kwa wazungu, lakini leo kutokana na usimamizi thabiti wa Magufuli, kuna siku wazungu watashuka hapa kuja kutuomba sisi hela. Kwa hiyo tunamwomba rais akaze pale pale alipo, akaze hadi tunapoendelea kwenye kipindi cha uongozi wake, afanye mengine ya ajabu sana, ili mwisho wa siku Watanzania sisi tuondokane na umaskini ambao tunao wakati tuna rasilimali nyingi ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tumetoa pongezi la kumpongeza rais, na sisi tuko naye, tutashikamana naye katika kila jambo atakalolielekeza ili nchi yetu iruke wakati watu wengine wanatembea. Magufuli oye! Magufuli safi! Na kwa hilo sasa, heshima tutakayompa Magufuli ni kuhakikisha kwamba kata hii inashinda uchaguzi, kwa sababu hatuwezi kusema tunamuunga mkono, lakini kwenye uchaguzi tunaenda kumwekea virusi. Lazima tuchague watu wanaofanana naye. Tukichagua watu wanaofanana na Magufuli, ni rahisi wa Tanzania kupata maendeleo, kwa sababu akielekeza lazima tufanye kazi, lakini akimwelekeza mtu wa Freemason kazi haiwezi kufanyika. Hapo vipi? CCM oye! Haya, kama kweli mnasema mtampa Magufuli kura zote, naomba tusimame. Wana
CCM oye! Huyu ndiye alishiriki kwenye kura za maoni akiwakilisha kina mama. Mpeni hongera sana. Mama huyu ni hazina nzuri. Mama huyu mpole, mnyenyekevu. Na baada ya jina kutoka alinipigia simu akaniambia, katibu, pamoja sana. Alitumia neno hilo tu, pamoja sana. CCM oye! Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM oye!
CCM mpya, Tanzania mpya. Asante sana. Nimepewa kazi ndogo tu ya kujitambulisha. Kwa jina naitwa Flavian Peter Sichizya. Kwa taaluma ni mwalimu, lakini kwa jina jingine wananiita Jembe. Sio mimi, wamenipa wao.
Sasa baelezee.
Alafu juzi wamenipa jina jingine wanasema mashine kubwa yenye injini mbili, ikizima hii inawaka hii.
Habari ndio hiyo.
Mimi ndio mwali wenu. CCM oye! Nimepita katika mchakato mrefu mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo sipo hapa kwa bahati mbaya. CCM inachuja. Naomba nitamke wazi kwamba nina imani kubwa sana. Nikiangalia nyuma yangu, nikiangalia kulia, kushoto, nauona ushindi mkubwa. Sijui nyinyi wenzangu kama mnauona.
Hapa tiki.
Nauona ushindi asubuhi saa 2. Wanakimbia,
Wanapoteana,
wanapoteana, wanatetemeka,
Habari ndio hiyo.
Panado zipo.
wanaona kijani hii wanaogopa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi na imani kubwa sana, nimezungukwa na kijani hii, viongozi wangu nina imani kubwa sana. Pia nina imani kubwa sana na mwenyekiti wangu, katibu wangu wa mkoa na uongozi mzima. Lakini pia nina imani kubwa sana na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kata yetu tumeumia sana muda mrefu toka 2010.
Sasa basi inatosha,
tunapigwa, tunaaibika, tunajifungia ndani.
sasa
Tukasema sasa inatosha.
Ni zamu yao.
Sasa ni zamu yao. Na sasa tunachukua, na tukishachukua tunashika, tunakamata, hatuachii tena.
Chama cha Mapinduzi kimetutoa mbali.
Chama cha Mapinduzi kimetutoa mbali.
Vijana moto. Vijana moto. Moto. Vijana moto. Moto. Wake moto. Moto. Vijana moto. Moto. Vijana moto. Moto. Wake moto. Moto. Wewe kijana. Moto. Wewe kijana. Moto. Sio halali. Moto. Moto.
Mama moto. Moto. Vijana moto. Moto. Kina baba moto. Moto. Vijana moto. Moto. Vijana moto. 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 Magufuli moto. Magufuli moto. CCM moto. Vijana moto. Vijana moto. Vijana moto. Mgombea wote. Katibu wetu. Katibu wetu. Mwenezi wetu. Mwenezi wetu. Katibu wetu. Vijana wote. Vijana moto. Mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu. Vigelegele na makofi.
CCM imechachama. Imechachama. Diwani amechachama. Amechachama. CCM imechachama. Na wewe umechachama. Sisi tumechachama. CCM imechachama. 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 CCM imechachama. CCM imechachama. CCM imechachama. CCM imechachama. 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 Na wewe umechachama. Mimi nimechachama. Sisi tumechachama. Imechachama. Imechachama. CCM oye!
Safi kabisa, safi kabisa.
Wapinzani.
Wanasema wanaomba tusubiri kidogo, lakini wanaomba utulivu. Sasa sijui utulivu sisi tukaufanyie pembeni kidogo pale.
Inawezekana.
Hatuwezi. Sisi ni watulivu.
Ni wa amani.
CCM oye! Basi tupumzike hapo, tusubiri taratibu ziendelee.
Kwa sisi wa utulivu ni hapa tu. Hapa.
Na Mheshimiwa Katibu.
Nimekuja kuhakikisha mgombea anapeleka fomu isiyokuwa na mashaka.
Wewe piga hivi hivi na vidole vyake. Anaonyesha viwili vya kwake, vilivyobaki vya kwetu.
Kwanza wewe.
Mpiga picha, usipige picha bila ridhaa yangu. Wewe unafahamu sheria za anapiga huku Fanya maamuzi. Maamuzi wapi? Sauti ya chini. Kata kata. Msele kata. Msele kata. Ingia kati. Kata kata. Kata kata. Kata kata. Kata. Msele kata. Kata. Msele kata. Kata. Msele kata. Kata. Msele kata. Kata kata. Kata kata. Kata kata.
Push up, push up. Wazee, moja, mbili. Bado mgombea.
Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana. Fomu zetu zimepokelewa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunasubiri baada ya saa 10 watabandika ili vyama vyote tukaguane. Tukaguane ili mambo mengine yaweze kuendelea. CCM oye! Niwashukuru sana. Naomba sasa turudi ukumbini kwa ajili ya kuendelea na ratiba zingine. Mungu awabariki sana.
Kila la heri. Katibu, kila la heri.